Kama ndio mara ya kwanza unajoin na sisi, of course tunaitwa Kiswahili TV. Taarifa zetu tunaripoti live kutoka Geneva of Africa, inaitwa A Town. Na kazi yangu kubwa kama Morning Himself ni kuhakikisha taarifa zote unazipata kiganjani mwako kabisa kama umejoin na sisi kwenye mitandao yote ya kijamii. And guess what? Kuna taarifa pia kutoka kwa ndugu yetu wa damu kabisa. Yupo zake huko ugaibuni. Anaitwa Roma Mkatoliki. Of course juzi kati hapa tumeona amedondosha albamu yake ambayo pia alibless jina la Nipeni Maua Yangu, na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali duniani za kusikilizia muziki, lakini pia za kutazamia muziki duniani. Umeona? So kupitia page rasmi ya Roma Mkatoliki pale mjini Instagram aliposti moja kati ya post ambayo pia ni taarifa kutoka kwa shirika la utangazaji la BBC News Swahili kabisa, ni verified kule kwenye mtandao wa X zamani kama Twitter. Unaona, na taarifa hii ilikuwa ni taarifa ambayo pia ni Donald Trump alikuwa rais wa Marekani kusema akiingia madarakani kwa awamu nyingine anaapa kuwatimua wahamiaji wote ambao pia wameingia nchini Marekani. Umeona, lakini pia tunafahamu Roma Mkatoliki yupo Marekani na yeye pia ni miongoni mwa wale wahamiaji. Umeona, so yeye akaona kabisa mbona kama hali hii itanifanya mimi nisiishi kwa amani sasa kwenye nchi hizi za watu. Na tunafahamu sasa hivi ni almost zaidi ya miaka 4 inaenda sasa huko tangu Roma Mkatoliki ametoka Tanzania, ambao ndio nchi yake alikozaliwa na alikokulia na mbanga zake zilianzia huku. So akaondoka, kaachana na familia huku, akaenda kufanya harakati zake huko, na mpaka leo hajapata time ya kugeuza kabisa kwenye nchi yake hapa Bongo. Umeona? So baada ya Donald Trump kusema hivyo kupitia page rasmi ya Instagram ya Roma Mkatoliki, akaposti hiyo post ya BBC na akaisindikiza na caption inayosema sasa itakuwaje jamani? Akaweka na kimoji fulani hivi cha kujiuliza. Akaendelea kusema nitakuwa mgeni wa nani mimi? Umeona? So inaonekana kabisa hii kwamba Trump akiingia madarakani wale wahamiaji wote haramu wote anatimulia mbali, unaona? Na Roma pia akajiona kabisa mbona na mimi ni mhamiaji tu ambao pia nimekuja kuja kwenye nchi za watu, naona kama vile tatimliwa and stuff like that. So baadhi ya watu maarufu Tanzania wamekuja wametia comments zao kuhusiana na taarifa hii, akiwemo Baba Levo, akasema we ni raia hahusiki na hayo mambo kabisa. Umeona? So wengine kina Frida Amani pia wamekuja wakasema nimecheka kama mazuri. Umeona? So ni kama vile wanamcheka Roma kwamba bwana, hivi karibuni sisi tutakukaribisha, tutakupokea bana Bongo kwa sababu umeenda huko ughaibuni, umeendelea kuishi kwenye nchi ambazo ni za watu. Young Dar es Salaam pia yeye akatia comment yake ya emoji za kucheka. Mwingine akasema hapo mwanangu zamia tu Ukraine kwa sababu hakuna namna. Wewe masuala ya kuishi kwenye nchi za watu inakuwa kama sio poa tu, umeona. Oh, mwingine anasema tu wakufukuze bwana, umeona. So kila mmoja anaendelea kutia comment zake. Mwingine anaitwa Boniface_best, yeye anasema hakikisha unampitia Mange Kimambi mnarudi Bongo. Wote wanaendelea kutia comment zao kuhusiana na taarifa hii baada ya Roma kubaki kwenye box fulani hivi akiwaza labda Donald Trump akiingia madarakani akawafukuza wahamiaji wote na Roma pia atafukuzwa. Sasa yeye atakuwa mgeni wa nani, si ndio? So hizi ni taarifa zote ambazo of course inahakikisha nakuletea hapa ndani ya dawati la habari za kiburudani ndani ya Kiswahili TV. Tunaripoti na ripoti live taarifa zangu kutoka Geneva of Africa. Naitwa Mr. Code 133 Morning Himself. Endelea kubaki na sisi, endelea kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunaziweka hapa. I'm out.